Tayari umepaka.
Wamepaka nini?
Bwana, leo majira ya saa 10 kamili za jioni
Sawa.
Yeah.
ni Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Niger.
Okay.
Harakati za kufuzu kombe la dunia.
Ah, visiwani Zanzibar kule eh?
Yes, visiwani Zanzibar katika lile dimba la New Amaan Complex. Tupitie msimamo wa kundi hilo, kisha tutaona ni kwa namna gani mchezo huu wa leo una umuhimu mkubwa, hususan kwa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Kundi E ambalo lina Morocco, Tanzania, Zambia, Niger pamoja na Congo. Eritrea tunakumbuka wao walijitoa. Kwa hivyo kundi lina badala liwa na timu 6, hivi sasa limebaki na timu 5, na Morocco kabla ya mchezo wa jana Morocco ana alama 18, Tanzania alama 10, Zambia alama 6, Niger alama 6 na Congo Brazzaville alama 1 ambayo waliipata kwenye mchezo uliomalizika dhidi ya Taifa Stars. Na ukiangalia makundi kwa namna ambavyo yamekaa, makundi yako makundi 9, na haya makundi 9 kama tunakumbuka, kwenda kushiriki kombe la dunia, maana yake timu kutoka Afrika zinahitajika timu 9 tu. Kwa maana kwenye haya makundi 9 zile timu kinara za juu, yes, ndizo ambazo zinakwenda moja kwa moja, isipokuwa kwenye playoff.
Za juu zile moja moja ya juu ile ndio ambazo zinahitajika. Kuna best loser
Yes, playoff, best loser zinatakiwa timu ngapi?
4
4. Sasa wanapatikanaje? Kila kundi bila shaka lina timu ya pili, kila kundi ambao ndo hawa watakao kuwa, lakini wako wengi, manake wako 9 pia ambao wako nafasi ya pili katika makundi yao.
ambao ndio hao watakwenda, kwa maana ya wamefungana,
Sasa tafsiri yake ni kwamba wanatafuta washindwa bora, yani yule ambaye ameshindwa lakini ana alama za juu zaidi kuliko mwingine.
ndio ambaye atakwenda kama best loser.
Mfano, yes, mfano ukiangalia wale washindwa bora, Taifa Stars licha ya kuwa tuko katika nafasi ya pili kwenye kundi letu, lakini katika washindwa bora ndani ya best loser Stars ni wa sisi tuko wa mwisho, Tanzania ni wa mwisho, tunarudi. Sierra Leone kutoka grupu A, Burkina Faso wao wako nafasi ya pili alama 14, Senegal nafasi ya pili alama 15, Benin nafasi ya pili alama 11, Cameroon nafasi ya pili alama 15, Gabon nafasi ya pili alama 18, Uganda nafasi ya pili alama 12, Madagascar nafasi ya pili alama 13, Namibia nafasi ya pili alama 12, Tanzania nafasi ya pili alama 10.
Kwa maana yake leo ni lazima tushinde.
Leo ni lazima tushinde, lakini kitu kingine ambacho nakitazama, Stars wanaweza wakaja wakapata hiyo favor kwa kiasi fulani, kwa sababu kundi la Taifa Stars lina timu 5, lakini makundi mengine yote yaliyobaki yana timu 6. Kwa hiyo huyu best loser wa makundi mengine anaweza akapata nafasi ya kucheza mechi nyingi zaidi kuliko vile ambavyo Taifa Stars anaweza akapata hiyo nafasi.
Lakini ukiangalia kwa msimamo ulivyo hapo, manake na hao wengine bado wana michezo mkononi, si ndio?
Yes, bado na michezo mikononi.
Na timu ya taifa nayo bado ina mchezo mwingine mkononi ukiacha wa leo.
Yes, bado na mchezo mmoja mwingine mkononi. Manake tuna alama 6 kama tukifani.
Okay, kwa chochote kinaweza, kama tutachukua zote 6 manake tutakuwa na 16, inawezekana ikatubeba.
Yes. Lakini kimsingi ni mechi ngumu.
Yeah.
Nimemsikia Hemedi Morocco anasema eneo ambalo linamuumiza kichwa kwa kiasi fulani ni eneo la ushambuliaji. Eneo la ushambuliaji hususan katika mchezo uliomalizika, katika zile nafasi chache ambazo zilikuwa zinaonekana bado kulikuwa hakuna link up nzuri baina ya eneo la kiungo pamoja na hilo eneo pamoja na eneo zima la ushambuliaji. Yani kama cheni, unajua timu ya mpira miguu ni kama cheni uwanjani. Kuna wakati unatakiwa kuvuka baadhi ya magap ili kuwahi kufika katika eneo la mpinzani, lakini kwa namna ambavyo Stars tumeizoea ikiwa inacheza, maana yake ile eneo la kiungo, eneo la ulinzi wanapeleka mpira katika eneo la kiungo, kisha eneo la kiungo lenyewe lina supply mipira katika kuelekea katika eneo la ushambuliaji. Sasa mechi leo malizika dhidi ya Congo Brazzaville, ulikuwa unaona mpira inapigwa mipira mirefu kutoka katika eneo la kiulinzi na kwenda kwa washambuliaji, lakini hatuna hawa washambuliaji ambao wanaweza wakadili vizuri na mipira ya juu. Maana yake ni kwamba eneo la kiungo kuna namna ambavyo, sitaki kuzungumzia sana habari za selection, lakini to me nafikiri Yusuf Kagoma bado alikuwa anahitajika eneo la chini kwa ajili ya kwenda kuifanya timu itulie zaidi, ama Himid Mao Mkami kama angekuwa sehemu ya kikosi, ama Yahya Zaidi kama angekuwa sehemu ya kikosi. Novatus Dismas Miroshi yeye ndiye ambaye alicheza katika dimba la chini kwa maana ya namba 6, lakini nenda kamtazame akiwa katika ngazi ya klabu anacheza kama fullback. Lakini pia anachezaga kama hiyo eneo la namba 6, lakini pia eneo la namba 8 anacheza. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hakupi garantia ya kuendelea kubaki katika eneo lake la chini, maana yake anahamahama. Kuna muda ulikuwa unamuona Faisal anarudi mpaka katika eneo la namba 6, Novatus yeye anasogea katika eneo la juu.
Sasa kukiwa na hizo rotation na nani ambayo tunatarajia atengeneze hizo nafasi za kutosha ni playmaker ambaye kwa misimu ya hivi karibuni Faisal ndo namba 10 ambaye tumekuwa tukimtumia hivyo. Yes, tunaweza kusema mpira hivi sasa tumeondoka katika namba, yeyote anaweza akatengeneza nafasi, lakini pia yeyote anaweza akafunga, lakini isivyo bahati katika hilo eneo la kiungo Mudathiri Yahaya ni box to box midfielder ambayo yeye anahakikisha katika boksi lake liko salama, lakini anakwenda kupeleka athari katika boksi la mpinzani. Sio mzuri sana wa kutengeneza hizo nafasi ambazo labda anapunguza kisha anaweka mpira katika njia. Baada ya kuingia Selemani Mwalimu tulikuja tukaona Selemani Mwalimu pamoja na Clement Mzize na Mbwana Samata, hawa kimsingi hao wote ni washambuliaji. Samata alishuka chini akawa kama namba 10, akacheza kama namba 10 na tukaona nafasi yake moja tu ambayo alipiga penetration pass, ingawa haikuwa clear, haikuwa nafasi ya wazi, lakini Selemani Mwalimu akaenda akaibadilisha na ikawa goli. Kwa kuna mipira ya namna ile ambayo ilikuwa inakosekana, lakini bila shaka naamini kwa sababu benchi la ufundi limekwisha kuona hususan katika eneo la ushambuliaji, bila shaka hii leo mambo yatakuwa mazuri pasipo shaka.
Sawa. Jana nimeshuhudia mechi moja kali sana ya Kagame dhidi ya CECAFA, yes.
Ya CECAFA.
Nimeshuhudia wana wa Kino wakicheza na APR. Ilikuwa bonge la mechi na nikamwona Ajibu Migomba akiwa katika uzi wa KMC.
Ya michuano ya CECAFA Kagame Cup imeshika kasi sana, na hii ni kwa sababu ya zipo timu ambazo zinashiriki hiyo michuano ambazo zenyewe zinakwenda kushiriki michuano ya kimataifa, na kama ambavyo tunafahamu hii ni kama bonus imekuja kwa klabu zilizo nyingi za hapa nyumbani Tanzania, lakini baadhi ya klabu kutoka nje ya mipaka ya Tanzania, kwa maana ya klabu zilizo nyingi huwa hazipati ile proper pre-season. Hata usiku wa jana tulikuwa na mjadala mkubwa sana. Sasa hivi unavyoitazama hii michuano ya CECAFA ni kama timu zinatumia energy, yani ni zaidi ya mechi hizo za kirafiki. Vipi kuhusiana na ligi ikianza? Si kwamba wachezaji wanaweza wakacheza mechi 15 ikaonekana wachezaji tayari ni kama wako katika mzunguko wa 28, ligi inakwenda kumalizika. Tukawa tukagundua huko nyuma tulikuwa tunakosa proper pre-season, mwalimu akawa anahitaji baada ya ligi kuanza mpaka mzunguko wa 3 wa 4 mwalimu apate mechi 5 6, ndio unakuja kuona kikosi chake kimekaa katika mahala ambapo yeye anapahitaji. Lakini ujio wa michuano hii, na ndio maana unaona kabisa walimu wanaweka full mkoko wenyewe kabisa kutesti majembe. Mfano Singida ambao wanashiriki ni miongoni mwa timu ambazo zinakwenda kutuwakilisha katika kombe la shirikisho, lakini ligi iko hapo mbele. Michuano hii nafikiri imekuja katika wakati sahihi.
Yeah, kesho ndo kesho Simba Day na wana surprise.
Simba Day. Yes, surprise ipo na tubaki tu hapa.
Tusubiri tuone nini itatokea saa 11 jioni, si ndio?
Yes, tusubiri. Usajili ushafungwa, lakini kutambulisha mchezaji baada ya usajili, kuwatambulisha kwa mashabiki inawezekana. Huenda usajili ushafanyika. Kwa hiyo tusubiri surprise.
Sawa. Mengi zaidi.
Tusubiri. 1:15 mpaka 3 kamili za usiku.
Sawa sawa. Eh bwana.